Yaani wewe bwana, ndio maana nikakwambia una nyota ya sadaka, kila mtumishi anakutaka. Anakupigia kampeni akupata, ila nikasema no, nina ndugu ambaye unaweza ukafanya kazi kwake na kazi ikawa vizuri.
Na mshahara ni mzuri.
Ukajilia mshahara kama mpumbavu. Swaiba.
Habari ndugu yangu.
Shikamoo.
Salama bwana.
Maraba maraba, ujambo?
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi rafiki yangu hata waga simpagi hizo salamu, mimi nampaga hadi 5.
Nani tu ilikuwa kwamba
Tumesoma naye kidogo huko nani mbali. Bwana, uliongelea kuhusu kumtaka kijana wa kuweza kukusaidia saidia bwana. Kijana huyu hapa. Graduate kabisa huyu hapa.
Labda nijitambulishe mimi nina
Usijitambulishe, kazi umepata tayari.
sasa angejua hata degree yangu ya ugavi.
Bwana hana shida kujua kuhusu degree au nini.
Bwana, sina shida ya digrii.
Mshahara.
Huyo bwana.
Anazungumzia mshahara
Hapa bwana, sawa, unalipwa baraka za Bwana. Yaani neema za Bwana zitakushukia.
hapa bwana. Ngoja, hebu ngoja ngoja, nani hapa, wewe fanya kazi, mwisho wa mwezi mimi moja kwa moja wewe nakuwa na baraka unajichukulia
Naam. Yaani anakukumbatia kukuweka wakfu mbele za Bwana.
baraka baraka, na kumwagia mabaraka na kumwagia mabaraka.
Ehe.
Kazi zenyewe hapa basi, kuna kazi kulinda usiku, kufutafuta benchi hizo.
Ehe. Na mchana ni kwamba pananyura tuna malaika wa Bwana.
Mchana unakuwa wewe unaenda kujihangaikia.
Ehe.
Njoo.
Sio akaondoki, anataka ninong'oneze.
Okay, sawa.
Hiyo sio kwamba mimi nitachukua chochote, baraka zote zinakuwa zako.
Twende anko, twende.
Ako wapi tena?
Yaani wewe.
Ndo hapa ali anataka akague geti. Bwana, geti liko
Yani hilo geti
Yaani hapo
sawa.
utalinda.
nimetumia ustaarabu. Yaani nimetumia ustaarabu kulinda heshima yako wewe na wewe mtu wa Mungu.
Heshima ya nini?
Tuondoke.
Yaani wewe ulikuwa unataka nini? Mbona mimi sikuelewi? Yaani wewe alikuwa anataka nini huyu?
Basi mpe.
Mimi sawa, nimesoma, nina degree ya ugavi, degree ya ugavi. Sawa. Natafuta ajira ya mshahara milioni 1. Sawa. Afu mtu wewe, mimi nakwambia nitafutia ajira, anakataa ajira za maana.
Wewe hujaongea naye. Baraka ni zaidi ya milioni 1, baraka ni zaidi hata ulipe trilioni ukanyimwa baraka hizi, una
My Lord, I wonder.
Yaani sawa.
nini wewe?
Walivyomuuliza Suleiman, nikupe nini bwana? Aliomba hekima tu.
Hekima tu
Hekima.
Ndo hizi nazitumia hapa, tuondoke.
Ehe, ndio maana akasemaje, sawa, wewe hekima sawa, utakuwa ukizichukua hapa na busara hapa.
na baraka.
Hela zinakuja baadaye.
Sasa mimi nitavaa hekima, nitakula hekima, nitalipa kodi hekima.
I wonder.
Wewe hebu muulize nani?
Hebu mimi mpaka leo nanenepa na kwa mwenye afya na furaha, ni baraka nazopewa na watu wa Mungu kama
Baraka huyo.
Wewe unapakuishi.
hawa. Sina, lakini hata ndege hana pa kuishi, lakini hulala. Wanakuambia ni
Unalalaga wapi?
Anakula mpaka anasaza, harimi
Huyu anakula mara ngapi kwa siku?
hiyo ya kusaza hapana.
au usaze.
Anakula mara unaona.
Kusaza hapana, lakini alhamdulillah inakula.
Umeona? Mungu mwenyewe anakuambia hivi, ya Kaisari mpe Kaisari.
Anakula alhamdulillah.
Sasa Kaisari ulikuwa hujaambiwa ni huyu bwana.
Ni mimi bwana
Wewe ndo Kaisari.
Huyu anaitwa Kaisari Timotheo. Njoo.
nani njoo nisikilize wewe.
Wewe.
Ya Kaisari ndio huyu hapa, mpe kama una
Wewe nitakupiga vichwa. Sawa.
Yaani ukubwa wa kichwa usijidai kwamba ndio ukitumia kama silaha.
Yaani
Yaani bwana ni huyu shida yake yeye anaona alicho, yani wenzako na bunduki yeye kichwa ndo anatumia.
Yaani kichwa.
Kila mtu anamtishia.
nitakupiga, sawa, nitakupiga kichwa. Msichanganye degree yangu kabisa, sawa?
Siza bwana.
Yaani hapa
Bwana kwanza naomba siza.
Nani sikiza nani? Hebu sikiza, ngoja kwanza.
ngoja kwanza.
Naomba kwanza unisamehe, sawa?
Najua nyinyi.
Sasa mimi hapa mimi sielewi nyinyi, huyu ni bondia ama anatafuta kazi?
Tuondoke.
Ko.
Tuondoke anko, tuondoke.
Anko mjishushe, anko jishushe, umeniaibisha.
Nijishushe nini?
Mimi sipo ndugu yangu.
Upo, yani haupoje?
Nini? Nini?
Kwenye naona huyu anataka
Wewe unataka mimi nikufanyie kazi, sio nifanye nini?
Anko.
Alafu huna cha kunilipa. Wewe unaweza kaendesha
Anko.
Baraka.
baraka nini? Mbona kwenye ibada watu wanatoa sadaka?
Sasa zile wao umeona wanatoa sadaka, wanajinyakulia baraka.
Alafu huyu mwenye hivi unadhania basi hivi unadhania basi sadaka eti kwa kitu ana enjoy.
Haya mimi
Hamna chochote. We are just giving them kuatia tu moyo.
Yaani
Anko, jishushe.
anko niache.
anko
Tunaheshimiana naye, jishushe. Mpigie magoti.
Hebu jishuke.
Aisha jiita Kaisari.
Hebu mpigie magoti.
Anko.
Sio Kaisari, Kaisari.
Kaisari unahitaji pale kwenye Z.
Unanikosoa. Unaikosoa degree.
Hebu nisikie, wewe nani nisikilize.
Unaikosoa degree. Unaikosoa degree.
Jamani.
Nishikie. Maana yake mimi sipo.
Nani nisikilize.
Unaniaibisha. Huyu mimi naheshimiana naye ni mtumishi.
Anaikosoaje degree?
Mpigie magoti, muombe msamaha.
Anaikosoaje degree? Nipigie magoti yani. Unaikosoaje degree?
Wewe basi. Umepatia.
Sikia.
Nimepatia nimekosea. Nimepatia nimekosea.
Muombe msamaha, tunaheshimiana
Nimwombe
Sawa bwana.
naye.
msamaha.
Mpigie
Nimwombe msamaha.
Umepatia.
magoti.
Yaani watu mnachezea degree, mnajua sisi tumevyosoma kwa tabu nyinyi.
Huyu ni mtu wa Bwana mpaka.
Watu wa Bwana nini?
Hao ni wapakwa mafuta.
Aisha jiita, nitawapiga, nitampiga.
Japo sijui nani anampaka mafuta.
Wewe nisikilize. Swala kwa sababu umepewa kichwa kikubwa basi wewe unaitumia kama silaha. Umekuja hapa tunazungumza, huna adabu juu ni mtumishi, wewe ni kichwa, nitapiga kichwa.
Yaani kifupi, yaani hata kama kichwa kinatisha, hebu usikitumie vibaya.
Kupewa kichwa kirefu kina kichogo kikubwa sio ndo utawe na amani.
Haimaanishi kwamba inatisha. Hivi ningesema nitumie vibaya pua langu hapa, mngepumua. Yaani nikasema eti nivute hewa kwa nguvu kwa kutumia madaraka yangu nilionayo ya pua.
Ndani kuna mtu angehema. Usivute sasa na usivute.
Hivi mngeishi hapa kwa amani.
Hebu mpigie magoti mtu wa Bwana.
Hebu piga magoti sije nikacharanga hicho kichwa. Piga magoti.
Mpige magoti mpaka mafuta. Japo sijui nani anampaka, ila hebu mpigie magoti na Bwana.
Na Bwana. Sio umekuja nitakucharanga mimi.
Bwana gani? Asiti bwana gani? Nani?
Tutamcharanga.
Kichwa kichwa, huyu mjomba ana malezi kweli?
Hana, wewe unayaona unaniuliza naye maswali.
Sasa huyu si ndio akunilea, itakiwa kwa nini hujanilea?
Unamdharau.
Unandharau.
Mimi sidharauliki, mimi nitakuweka hapa sasa hivi kama ngoma. Nenda, haya nenda, ondoka.
Usudharau watumishi wa Bwana.
Sio mtumishi wa Bwana ni mimi wewe. Nenda naye mjomba wako.
Huyu hapa.
Nenda naye una pua ndefu utakuja kunimalizia hewa. Mfate.
Sawa, ni kweli sawa.
Umeingia.
Wewe hauna lolote wewe.
Endelea kuingia lori kichwa lako na ndio maana alipati kazi.
Alipati kazi.
Wewe mjomba njoo twende.
Niende si ndio?
Ana kichwa kikubwa hivyo. Hapa bila hizi nafikiri kile kichwa ange
Niende. Niende si ndio? Sawa, tuko sawa. Niende si ndio?
Wende kuna kitu.
Sawa, basi samahani. Nikajua kama kwa namna nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine.
Kuna namna mmenikwaza tu na wewe kichwa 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 kichwa.
Aha. Bwana, kichwa sio kitu cha kujidaia.
Kichwa kichwa kujidaia. Kuna watu wako kina Omari Bichwa wanaishi na mavichwa makubwa haja kutishia. Mimi mafia wewe. Kichwa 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 kimechongoka kichwa kichwa kichwa. Huyo hata mke wake atapata tabu sana. Mke akiongea kichwa, mtoto akiongea kichwa.